Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Tayib, tukiwa tunaendelea katika darsa ya 13 sehemu yake ya kwanza. Sasa tulisema darsa hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo ni alif, sehemu ya pili ambayo ni ba, sehemu ya tatu ambayo ni jim, au sehemu ya kwanza A, sehemu ya pili B, sehemu ya tatu C. Kwa hiyo katika sehemu hii ya kwanza ambayo imebeba darsa yenyewe, kadhalika imebeba mazoezi. Katika mazoezi yake tumeona zoezi namba 1, zoezi namba 2, zoezi namba 3 na zoezi namba 4. Na leo insha Allahul Karim Mannan, katika muda huu tutaendelea na zoezi namba 5 ambalo zoezi linatufundisha namna ya usomaji na namna ya kuandika. Yani tunajifundisha hapa kuuzoesha ulimi, ta'bidul lisan, kuuzoesha ulimi ala alqiraa, juu ya kusoma zile sentensi na kuyasoma yale maneno ya Kiarabu ili ulimi uzoee. Lakini pia ni vizuri watu wakawa wanaandika sentensi hizi zilizokuja hapa, sentensi 16. Tayib, anasema sahibu alkitaba, iqra waktub, soma na andika. Iqra waktub, soma na andika. At-tullabu fil fasli, الطلاب في الفصل. من هؤلاء الأولاد؟ أهم أبناؤك؟ لا، هم أبناء أخي. من هؤلاء الناس؟ هم حجاج من تركيا، wao ni mahujaji kutoka Uturuki. Aina tujaru, wapo wapi wafanyabiashara? Dhahabu ila suqi, wamekwenda sokoni. Man haulai rijalu, ni akina nani hawa wanaume? Hum dhuyufun, wao ni wageni. Alfallahuna fil huquli wa abnauhum fil madrasati, wakulima wapo mashambani. Alhuqul ni mashamba, walhaqlu shamba. Alfallahuna fil huquli wa abnauhum fil madrasati, wakulima wapo mashambani na watoto wao wapo shule. Aina tulabu aljududu, wapo wapi wanafunzi wapi wa kiume? Ba'dhum fil fasli wa ba'dhum inda almudiri, baadhi yao wapo darasani na baadhi yao wapo kwa mudiri. A'mami tujarun kibar, a'mami tujarun kibarun, mababa zangu wadogo ni wafanyabiashara wakubwa. Haula ikhwati, hawa ni makaka zangu. Aina abnauka ya Ali, wapo wapi wanao ewe Ali? Wapo wapi watoto zako ewe Ali? Hum fi dukani, wao wapo dukani. At-tullabu al-kibaru fi al-mal'abi wat-tullabu as-sigharu fi al-fasli, wanafunzi wa kiume wakubwa wapo katika uwanja wa michezo na wanafunzi wadogo wa kiume wapo darasani. Haula al-fityatu ikhwatun, hawa vijana ni makaka ama ni ndugu. Abuhum imamu hadha almasjidi, baba yao ni imamu wa huu msikiti. Abuhum imamu hadha almasjidi, baba yao ni imamu wa huu msikiti. Haulai rijalu fallahuna min qaryati, hawa wanaume ni wakulima wanaotoka kwenye kijiji changu. Wanatoka kwenye kijiji changu. Aina tulabu aljududu, wapo wapi wanafunzi wapya? Akharaju, angalia kuwa makini hapa kulisoma neno hili. Akharaju, je wametoka? Sio akhraju. Akhraju itakuwa wametoa. Aina tulabu aljududu, wapo wapi wanafunzi wapya? Akharaju, wametoka. Sio aina tulabu aljududu akhraju, itakuwa maana yake inabadilika. Itakuwa akhraju maana yake akhraju wametoka, wametoa. Akhraju wametoa, na si maana yake. Maana yake kuna hamza ya istifhami alafu kuna kitendo. Kharaju, je wametoka? Naam, ndio. Kharaju wa dhahabu ila almaktabati, wametoka na wamekwenda kwenye maktaba, kwenye library. Haula ila atibba muslimun, je hawa madaktari ni Waislamu? Naam, ndio. Hum muslimuna, wao ni Waislamu. Li abnaun sigharun, ninao watoto wa kiume wadogo. Ba'dhum fil madrasati, بعضهم في المدرسة الابتدائية وبعضهم في المدرسة المتوسطة. بعضهم في المدرسة الابتدائية وبعضهم في المدرسة المتوسطة. بعضهم في المدرسة الابتدائية وبعضهم في المدرسة المتوسطة. Baadhi yao wapo shule ya msingi na baadhi yao wapo shule ya mutawasita. Uktub jamaa alkalimat alatiya, andika wingi wa maneno yafuatayo. Andika jamaa alkalimat alatiyati, wingi wa maneno yafuatayo. Kabirun, kibarun, muslimun, muslimuna, rajulun, rijalun, ibnun, abnaun, dhaifun, dhuyufun, fata, fityatun, hajjun, hujjajun, akhun, ikhwatun, saghirun, sigharun, tawilun, tiwalun, ghaniyun, aghniyau, faqirun, fuqarau.
Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Alhaqlu jamu yake huqulun, hiyo jimu ina maana ya jamu. Alhaqlu mufrad, jamu huqulun, mashamba. Alhaqlu shamba, jamu yake huqulun, mashamba. Annasu watu, alqaryatu kijiji au mji. Aldhaifu mgeni, ashaykhu mzee au shekhe. Almat'am sehemu ya kulia chakula. Almadrasatu libtidaiyatu shule ya msingi. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairal jazaa. Wallahu almusta'anu alayhi tukulan.